Ni kweli mwanamuziki wa gospel kutoka hapa nchini Tanzania Bahati Bukuku aliwahi kupata ajali, lakini taarifa ambazo watu walikuwa wakiripoti ya kwamba amefariki dunia, huo ni uongo. Ni kweli alipata ajali. Tutakwenda kuangaza jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ajali hii ilimfanya Bahati Bukuku ashindwe kutembea wala kuinuka kitandani kwa miezi kadhaa. Utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku bila kupoteza muda. Sasa tuanze. Ni kweli Bahati Bukuku aliwahi kupata ajali mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2014 majira ya saa 3 katika barabara kuu ya Morogoro tu Dodoma, eneo la ranchi ya Nariko wilaya ya Kongwa. Huko ndiko ambapo alipata ajali. Alikuwa katika gari aina ya Nadia na gari yao iligongwa na Fuso, ambapo kiasi kwamba watu watatu waliokuwemo katika gari hiyo wakapata majeraha mabaya kweli kweli. Safari ambayo alikuwa nayo Bahati Bukuku ni kuelekea katika wilaya Kahama mkoani Shinyanga kwenda kufanya show ama kwenda katika tamasha la Injili. Hivyo alipata ajali katika maeneo hayo kiasi kwamba Bahati Bukuku hakuweza kutembea. Mgongo uliumia vibaya kiasi kwamba alilala tu kitandani. Hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli, lakini hakufariki dunia. Mara baada ya ajali hii mbaya kweli kweli, Bahati Bukuku aliwaishwa haraka hospitali ya wilaya ya Kongwe Dodoma kwa matibabu zaidi, ambapo alikaa kwa muda mrefu katika kitanda. Hali yake ilikuwa sio nzuri, lakini madaktari walipambana mpaka akapona kabisa. Ni tofauti na uvumi ambao ulikuwa ukisikika mitaani ya kwamba amefariki dunia, wakati mtu alipona mpaka hii leo yupo, na Mungu alimsaidia katika ajali hiyo akapona, na mpaka hii leo anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Huo ndio mkasa ambao alikutana nao Bahati Bukuku alipokuwa akitoka Dar es Salaam kuelekea katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, ndipo akapata ajali akiwa katika gari aina ya Nadia mara baada ya kugongwa na Fuso kwa nyuma, lakini yupo hai mpaka hii leo. Cha kufanya mtazamaji ni kuandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, wewe uliwahi kuisikia habari hii na ulisikia kuwa amekufa ama alibaki mzima? Andika hapo katika sehemu ya comments.